Musyoka.
Aya, ya, ya, ya. Keroka hoye! Korera zangu hoye! Abantu ba ni mpiamore. Mwaseo. Sema ndio. Kumbe hata Kikamba mnajua. Sitawapatia wasichana wengine kama hamjui Kikamba. Tumekuja leo na kusema kweli, Keroka imefurika, ni kama Kenya nzima imefurika. Nimewahi kuja hapa mara nyingi Keroka, lakini sijawahi kuona watu wengi. Mjipigie makofi. Nikisema Wiper, nipatie komboa Kenya. Wiper! Keroka, mko tayari kukomboa Kenya? Wiper! Keroka! Hebu wale wanasema Ruto ni one term, tuweke kidole onekane one term. One term, one term. One term. Ama mnasemaje? Hapa Keroka ni one term? Yaani mnaamini hapa ni one term? Ni kweli, kwa sababu ndugu Fred wa Kisii wakiamua, wameamua. Kwanza ni kumpongeza ndugu Fred Matiang'i kwa makaribisho makubwa. Yeye tayari ameteuliwa kama msemaji wa jamii ya Bagusi. Nataka niulize mimi, I'll put that question. Mimi nitaweka hilo swali. Wale ambao wanakubaliana na mzee Matundura na Council of Elders kwamba Fred Matiang'i awe the spokesperson of the Bagusi community, hebu inueni mikono. Asa, wale ambao wanapinga mikono juu. The ayes have it. Makofi. Kwa hivyo tuna sababu. Tumeanza safari tukapitia Mulot, tukaja Bomet, hata Rift Valley, bonde la Ufa. Wakenya wamechoka, vijana wameuawa kila mahali. Hii haiwezi kuwa serikali isiyolinda the most basic right, the right to life. Vijana 2024 wakauawa. Kumbukeni mimi na Raila tulizunguka kila mahali, na hapa Raila, hapa Keroka ilikuwa ngome ya Raila. Ni kweli si kweli? Ilikuwa bome ya baba, ni kweli si kweli? Na leo tumesema tunataka tujue, kwa sababu hili haraka haraka ambayo waliendelea wana ODM wengine kuteua viongozi wachukue nafasi ya baba, haraka ambayo elewani kina Junet. Tunataka tuulizane maswali in a public and very honest opinion inquest, Wakenya wajue ndio baba alale vizuri. Wangapi wanakubaliana na mimi tufanye hivyo? Na kwa hivyo sasa Kenya imeungana. Mimi nilikuwa waziri wa elimu, Fred Matiang'i alikuwa waziri wa elimu. Tulikuwa tumeimarisha elimu kabisa Kenya hii. Mzee Kibaki akaanzisha free and compulsory primary education. Serikali ya Ruto imetupilia mbali. Hata wazazi wajui ile naenda class mwaka wa 10 wanaenda wapi. Hawana namna, hawana karo, watu hawajui, walimu wenyewe hawajui watafuata curriculum gani, wamesomesha nini. Hiyo yote Ruto ameharibu mfumo wa elimu, ameharibu pia mfumo wa madawa, kitu anaitwa SHA. SHA hiyo haijulikani ni SHA aina gani. Sisi tunasema, Ruto anasema ati sisi hatuna akili. Mimi nataka mjue nimemsaidia sana huyo bwana Ruto huyu. Kama Kalonzo angekuwa na akili, kweli ningemtoa kamba, alikuwa amepelekwa huko ICC kwa kuua watu. Kama nilikuwa sina akili ningemsaidia. Kwa hivyo ajue, ukitukana mtu kama Fred Matiang'i ama Riggy G ama Natembeya ama Eugene Wamalwa, hawa ni watu wenye experience ya hali ya juu. Sasa hivi Ruto ameharibu hata uhusiano na nchi zetu jirani. Sisi tutaregesha uhusiano. Bidhaa za kutoka South Sudan zinarundikana Port of Mombasa, mpaka watu wa South Sudan wakauliza, sisi kwa sababu tumejipatia uhuru hivi juzi na uchumi wetu hauna nguvu kama wa Kenya, Kwa nini mnakataza bidhaa za South Sudan kutoka Mombasa, ambayo ni route mzuri na ambayo inapitia upande wa Eldoret, inaendelea upande wa Nadpa mpaka wetu? Sasa President wa South Sudan ameagiza bidhaa zitoke Dar es Salaam badala ya Port of Mombasa. Hiyo ni aibu, si aibu? Ni aibu, si aibu? Ni kuharibu uhusiano, sio kuharibu? Hata Sudan ya juu, North Sudan yenyewe pale ameshikana na magaidi na kusaidia wengine ambao wamenukuliwa na Umoja wa Mataifa kwa mauaji na kufanya kina mama kunajisiwa. Na hiyo ni tabia moja Kenya sasa imejiingiza katika migogoro ya nchi jirani. Kwa hivyo sisi tunaungana na ndugu hawa, na leo tumekuja kuomba ruhusa, munipatie mimi na wenzangu hawa Fred Matiang'i tuokoe Kenya. Mtafanya hivyo? Mtatupatia Fred Matiang'i tukomboe Kenya? You know, Fred, I remember one time nilikuja hapa Keroka, walikuwa wanakusumbua that time. I don't know, they are trying to mess you up. Nikasema Fred, uje, uje. Sasa kumekucha. Ruto anasema ati atashinda sisi na kura milioni 2. Atazitoa wapi? Wangapi wanasema tunamshinda na milioni 5 siku ya kwanza namna hiyo? Na kama angekuwa muungwana, vile Wakenya wamechoka na siasa ya upumbavu na siasa ya udanganyifu na siasa ya urongo mtupu, yeye angejiuzulu kutoka leo. Vile nimeona Kenya tangu jana upande wa Embakasi, hapa leo Keroka, Wakenya wamechoka. Kwa hivyo sitaki kuongea zaidi, tunataka tufike Keumbu pale kwa Mzee Nyachae, na tunataka tuteremke pale chini town yenyewe kabla usiku. Kwa hivyo wangapi tena wanathibitisha tuko pamoja, sisi zote tushikamane? Asanteni sana.